Amuru uongozi wa klabu hiyo kumchukulia hatua Haji Manara kwa kuidhalilisha klabu hiyo.
Kimsingi kinachotakiwa kizingatiwa kwamba kwenye hivi vilabu viwili ni swala lake kubwa kabisa ni kitu kinaitwa goodwill. Ndio maana fans wa Yanga na fans wa Simba ni wengi kuliko Namungo, ni wengi kuliko Azam kwa sababu ya goodwill ambayo imetengenezwa kwa maana ya kibiashara. Umri wa timu, uwekezaji wa timu, kila mtu anang'ang'ania hiyo nembo. Sasa swala la Manara kuandika karibu Tanzania na karibu Kidimbwi au karibu Kigamboni lina athiri moja kwa moja brandi ya Yanga. Kwa hiyo kama Yanga wana haki ya kuchukua hatua dhidi ya hilo, lakini hali kadhalika kama ni utani basi itabidi Manara aklarify pia kutumia peji ile ile, kwa sababu si kweli brandi ya Yanga inaishia Kigamboni ama ni dhoofu kiasi hicho ya kusema karibu Kidimbwini wakati wao wanasema karibu Tanzania. Kwa licha kupata mkataba wa kutangaza utalii na chini ya Wizara ya Maliasili wakati wanashiriki mechi za kimataifa, haiwapi haki ya moja kwa moja au kwa namna yoyote ile ya kuharibu ama kuathiri ama kudhoofisha ule goodwill ya timu ya Yanga. Kwa mimi nashauri kwamba ni dhahiri shahiri kama Yanga wanaweza wakachukua hatua dhidi yake, anaweza kajikuta anashtakiwa kwa makosa ya kudhalilisha timu, lakini anaweza kushtakiwa pia kwa madai kwa maana ya tort kwa kuinja hiyo goodwill ya timu.
Lakini huoni kama hivi vilabu ni watani? Pengine Haji amefanya hivi kwa utani tu.
Hilo sasa ndio maana nimesema unless yeye sasa atoe ufafanuzi kwamba ulikuwa ni utani kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa, kabla ya Yanga kuchukua hatua, lakini akichelewa kwa madhara ya kisheria, Yanga ina haki ya kuchukua hatua. Utani nao una mipaka pia.
Haya, utani nao una mipaka pia, ni maneno yake wakili msomi Frank Chacha aliyewahi kufanya kazi katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam kama mwanasheria wa klabu hiyo. Lakini kwa wao Yanga wanasemaje juu ya hili? Antonio Nugaz ni afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Young Africans ya Dar es Salaam.
Mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. Inshallah wawe na subra, kila kitu kitakaa sawa.
Yeye anasema kila kitu kitakaa sawa. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Young Africans ya Dar es Salaam kesho wanatarajia kushuka dimbani katika mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports kutoka Tanga, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam majira ya saa 1 usiku. Akizungumza nami kwa njia ya simu, afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz amesema kuwa siku ya kesho mashabiki wa timu hiyo watarajie kuwaona wachezaji takriban wote wa kikosi cha Young Africans, huku Fiston Abdulrazak akitarajiwa kuvaa jezi ya Yanga kwa mara ya kwanza dimbani katika mchezo huo. Haya, huyu hapa ni Antonio Nugaz kwa mara nyingine tena.
Kwanza narudia tena linki yako ni African Sports, sehemu ambayo ni wadhamini, wafadhili na wahisani, Anta Sports, Taifa Gesi na maji ya afya, kwa namna ambavyo wanaendelea kuifanya Young Africans kuwa na consistency matata zaidi na yenye kuvutia kuliko brandi nyingine yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo hilo tunashukuru sana, na huku tukiwashukuru wapenzi wanachama na mashabiki wapenzi na wanachama kwa namna ambavyo wanaendelea kutengeneza haiba ya kwamba Yanga ivutie bila kudhuru wala kashifu brandi ya mtu mwingine. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, na kesho inshallah biqudratillah tunakwenda kutesti bunduki yetu mpya ya ambayo ni Fiston Abdul Razak, huku tukiwa tunaweka himaya iliyo bora kuona kipi kifanyike ili brandi ya Young Africans iweze kuchukua hatamu nzuri na yenye kuvutia zaidi.
Na wakati mnaelekea katika mchezo huo, mashabiki watarajie kuwaona wachezaji ambao waliwamisi kwa muda mrefu kama vile Carlinhos ambaye ameonekana kambini hivi karibuni.
Kwanza mashabiki wapenzi na wanachama watarajie kuiona Yanga yote, kasoro wale ambao watakuwa mwalimu ameamua kuwapumzisha kutokana na kutokaa sawa kiafya.
Lakini Yanga yote inshallah itapatikana, na kikubwa watu wajue kwamba brandi yetu inaendelea kujengwa kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo waendelee kufurahia kile ambacho tunaweza tukawa ofa kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Khalid Msabah, waambie mashabiki, wapenzi na wanachama kwamba kesho saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi tunakwenda kutazama maingizo mapya na tunakwenda kukitazama kile ambacho Mwalimu Cedric Kaze atakiofa kwa ajili ya mashabiki hao wapenzi na wanachama wa timu yetu ya Young Africans kwa kiingilio cha 5,000 jukwaa kuu na shilingi 3,000 mzunguko. Na hii tuonyeshe kwamba sisi ndio mabingwa Mapinduzi Cup 2021 na mabingwa wa kihistoria wa nchi hii ambayo tumebeba kombe mara nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Daima mbele, nyuma mwiko. Khalid Msabah.
Ni Antonio Nugaz huyo afisa mhamasishaji wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam na msemaji wa klabu hiyo akizungumza nami kwa njia ya simu kuhusiana na hilo la maandalizi kuelekea katika mchezo wao hiyo kesho ya kirafiki dhidi ya African Sports. Hii ni Sport Leo ya Radio 1 na kukumbusha tena, niandikie ujumbe wako kupitia 0746004664, lakini pia 0735000502 na kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, facebook.com/Radio1Studio, lakini katika Twitter ni @Radio1Studio na katika Instagram ni @Radio1TZ. Mimi naitwa Khalid Msabaha, nikupongeze wewe msikilizaji uliopo Moshi hivi sasa kupitia masafa ya 94.3 MHz, ukipata kwa uzuri kabisa Radio 1 na ukifungulia sauti ya radio yako ikiwa juu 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 zaidi. Asante sana, endelea kufanya hivyo kama wenzako wanavyofanya waliopo Musoma kupitia 104.0 MHz. Na sasa nigeukie katika taarifa nyingine ambayo nimekuandalia siku ya leo, ambapo licha ya kupambana kukamilisha malipo ya mishahara ya miezi mitatu kwa wachezaji wao, uongozi wa Biashara United yenye maskani yake wilayani Musoma mkoani Mara umesema swala la kucheleweshwa kwa mishahara halijazua taharuki kwa wachezaji wao, kwani wamekuwa waelewa wote na wakitarajia kurejea kambini kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nimezungumza na mjumbe wa Biashara United Frank Wabare kuhusiana na taarifa hii.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia huyu mkuu wa mkoa Kigoma Malima, Adamu Malima anajitahidi sana, na nataka nikuhakikishie kwamba tumelipa mshahara wa mwezi wa 12 tayari. Mgodi umeshalipa mshahara wa mwezi wa 12, kila mchezaji alipata mshahara mmoja. Na sasa wale watu wakatuomba tuandike mishahara yote kwa pamoja, watu wa Barrick wakatuomba tuandike mishahara yote kwa pamoja ili kusudi ikiwezekana walipe mara moja mishahara yote, ili sisi iwe kazi yetu sisi kuwawekea watu kwenye akaunti kutoka kwenye akaunti kuu. Barua hiyo tumeandika na wako katika vikao, ninaamini muda wote mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo jambo la kwanza namshukuru Mungu kwamba swala